Kipindi ukiwa mtaani, ni tukio gani lilishawahi kukukuta ambalo lilikuwa hatari na tukio hilo Obama hawezi kulisahau kabisa kwenye maisha yake?
Mimi nakumbuka kipindi nakaa hapa stendi ya Arusha, kipindi vibanda vya makaburini stendi kubwa vijavunjwa, nilikuwa nachukuliwa na mabraza wakubwa wananipeleka nikakabe, na nikikataa, wani sio mimi tu, tulikuwa wengi, tukikataa tunapigwa. Umeona, braza anasema ni madharau, lakini sasa ni ile yani kwa ile jinsi nilivyokuwa nakaa hapa Arusha na lazimishwa kwenda kukaba na nini na nini, nikaona haina ulazima kukaa hapa, hata kama ni mkoa wangu nimezaliwa hapa, bora nikatafute maisha yangu mbele, kwa sababu unaweza ukatoka hapa hujui hili wala lile, ukaenda Dau Mwanza, huwezi jua kwenda utajiri ndio unaenda upatia huko. Ni jambo yani nilimuomba Mungu sana nifanikiwe tu kutoka hapa, nipate rafiki ambaye anapajua kule, niende naye ili nijue pa kufikia naishije hivi na hivi.
Wakati unatoka Arusha unaenda Dar, ulikusanya nauli au ulidandia basi, ulipata lifti? Ulisafiri safirije kutoka Arusha mpaka kufika Dar? Kuna kaumbali fulani, hata kama ni usafiri basi lazima kuna kiasi fulani cha fedha kinahitajika.
Mimi hapa hivi nilikuwa na huyo rafiki yangu, ni mtu mzima tu, ni mtu na familia yake, anaitwa Saidi, ni agent wa Osaka, Osaka Classic. Yule baba alikuwa ananipenda sana kwa sababu alikuwa ananiambia usifanye hivi, sifanyi, usichukue cha mtu, sichukue cha mtu. Hadi wakati mwingine ananiita sana nikapakie parcel kwenye gari zake. Umeona? Sasa yule mzee kuna wakati ulifikia nikamwambia nataka kwenda Dar es Salaam na mimi hapa hivi sina ndugu ninayemfuata kule. Umeona? Sina ndugu ninayemfuata kule. Kwa hiyo nilivyomwambia sina ndugu wa kumfuata kule, akaniuliza naenda kufanyaje? Nikamwambiaje? Naenda kutafuta maisha yangu ili na mimi nije nisaidie wadogo zangu. Akaniambia uko serious na una uhakika uko unapoenda utafika sehemu salama? Nikamwambia ndio, kwa sababu mpaka nafikia hatua kwenda kujitafuta nisaidie ndugu zangu, kuna kauelewa nao. Akaniambia una shilingi ngapi? Nikamwambia na shilingi 5,000. Umeona? Akaniambia toa 15,000 tuende. Tuko mimi niko na rafiki yangu, tulikuwa watatu. Yule mmoja naye akatoa 10,000, mimi nikatoa 15,000. Tukaondoka watu watatu. Tukaenda hadi Dar es Salaam, na nilipofika chakula kila kitu njiani alikuwa anagharamikia yule agent. Tulivyofika kule nikawa naishi na, yani nimekutana tu na marafiki zangu wageni, nikawa naishi nao na maisha yakawa yanaenda. Ndio.